Na hospitali ya Tenwek imezindua rasmi kitengo kipya cha ajali na dharura kinacholenga kupunguza msongamano na kuimarisha huduma za haraka za matibabu katika kituo hicho. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, mkurugenzi mtendaji wa hospitali hiyo Ben Siele alisema kitengo hicho kina uwezo wa kushughulikia zaidi ya wagonjwa 250 wa dharura. Hafla hiyo iliongozwa na Daktari Rebecca Kiptui, mkuu wa huduma za tiba, alitoa changamoto kwa hospitali hiyo kuweka huduma zake dijitali na kufanya kazi kwa karibu na wizara hiyo ikiwemo serikali ya kaunti. Kitengo kipya kinatarajiwa kuboresha kwa kiasi kikubwa huduma za wagonjwa na hata nyakati za kabiliana na dharura katika eneo hilo.
Is a long-standing commitment to provision of exceptional healthcare and administrative services, which perfectly fits into our mission. So over and above the clinical services that we have, we've also appreciated the administrative spaces that have been enabled within the facility.
We must also work together on the prevention side. Road safety and public health education are key in reducing the number of accidents and medical emergencies. I urge the community, local authorities, and healthcare partners to collaborate in raising awareness about road safety, lifestyle diseases, and other preventable health issues.
Of you saw today, increased space and facilities in the emergency department space by an impressive 500%, from 87 to 450 square meters. It features trauma bays, resuscitation areas, pediatric bays, isolation rooms, and procedure rooms.